Pande ya Mavoko, na sisi wa Gen Z wa Mavoko, Mheshimiwa Rais, unajua sisi hujawahi tuona kwa barabara na hautatuona kwa barabara. Kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza ni tumeona ya kwamba juzi hapo hivi ilite mambo ya Ojwang, kesho yake wakikamuka kwenda hivyo, Boniface ndo huyo. Sasa tunauliza, if wenye hiyo juzi wakiwa nyumbani there was nobody, no death, no confrontation, no death, but ile siku wanatokea wanaenda wanafurugana hapa na security forces.
Sisi wana Mavoko, sisi tuko ndani ya serikali. Na hii upuzi watu wanasema sijui Sabasaba ama nini. Sisi wana Mavoko tuko against that thing. Hiyo ni ujinga, hiyo ni upumbavu. Ni wakoloni wanajaribu kudhulumu watu hapa. Mtu alikuwa kwa serikali, alikuwa naibu rais. Sasa yeye anaanza kuzunguka huku huku kila mahali akisema sijui serikali ni mbaya. Wakati alikuwa kwa serikali, kwani alifanya nini kama watu, alisaidia watu nini watu wa Machakos na watu wa Mavoko at large?
Na watu wa Mavoko ni watu wa amani, na ile kitu ilikuja kuleta dhuluma ni kuja kusikia ile shamba na hawa watu walitumia mapu zetu vile tu, hakuna kitu walipandilisha. Wakati walikuja na tuna bei toka ama nino 40 million, 30, 18 million na 12 million. Sasa tukashindwa, na sasa na wakasimamisha mtu yeyote akijenga.
Kumshukuru deputy wetu President Kindiki. Wakati alikuja hapa alianza na hii shamba, na wakati alikuwa kwa jukwaa akiongea, aliangalia Gen Z walikuwa wengi kuliko wamama kuliko wanaume wazima. Gen Z wetu walikuwa karibu 2,000, na hawa Gen Z hawakuleta shida kwa sababu walikuwa na mama zao, na sisi tuliwaambia msilete shida kwa sababu tuko na shida ingine tumeletewa hapa kwa hii shamba, na sasa tukiongeza shida juu.